Na hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Nolkera iliyopo Loosuk, kaunti ya Samburu baada ya watu watatu kuuawa katika muda wa siku 4. Inadaiwa waliouawa kwenye matukio hayo ni watoto na mwanamume mmoja mwenye umri wa kadri. Jamii ya Samburu inalalamika kwamba tangu amri ya serikali ya kurudisha bunduki itolewe wamekumbatia, ila majirani zao wangali wamesusia. Watoto na jamaa mmoja mwenye umri wa kadri ni baadhi ya waliouawa kwenye mashambulizi hayo. Japo maafisa wa GSU tayari wametua eneo lile kudumisha amani, wakazi sasa wanaiomba serikali kuingilia kati tena upesi kuzuia maafa zaidi. Miili ya waliouawa kwenye mashambulizi hayo imehifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya Maralal.
Sasa usalama hakuna kabisa kabisa kabisa, hakuna usalama kabisa, na sijui tutatokea wapi. Sasa tunalia tu utusaidie kwa mambo ya security na mambo ya chakula, tunaumia kabisa.
Wale watoto wameuawa tu wakiwa juu ya miti, wakikata miti ambaye inaitwa matumayo, nyeriei, kulisha zile ng'ombe.
The government will do everything possible to ensure that no more life is lost and no animal is lost. The whole idea is about peace.